Kuna mtu mmoja alipiga rangi nyumba yake kwa nje. Sijui alitumia kampuni gani. Issue yangu ilikuwa ni chaguo la rangi. Ilikuwa rangi ya njano. Ukisikia crazy color ndio ile pale. Yaani ile nyumba ina shout kutoka kule mbali sana. Sasa kama ulikuwa hujui, kuna wanakuambia kuna codes fulani hivi za majengo kwamba kuna vitu unaruhusiwa kufanya na hauruhusiwi kufanya kwa sababu inaweza ikaongeza ama ikapunguza thamani ya majengo hapo karibu, au sio? Kama vile fuko za bahari, sio rahisi sana kujenga zaidi ya ghorofa kadhaa because kuna sheria zake. Pia hata kwenye mpango mji kabisa wanakuambia kuna moja, mbili, tatu, nne. Sasa uzuri hizi rangi Plascon wanakushauri bwana, rangi zipi zinakufaa. Useme kila rangi ambayo unaipenda wewe ni hivyo hivyo. Sometimes unashangaa kwa nini mtoto yuko so hyperactive wakati sio natural state yake. Inawezekana rangi hiyo uliyomwekea chumbani kwake inamfanya saa zote akili inafanya inarani ile mbalaa saa zote, yani yuko busy, unashangaa mbona hatulii, hatulii. Umemwekea mazingira gani ya kutulia? Na ndio maana tunaambiwa kabisa kwamba nyumbani kwako ndio himaya yako, unajisikia comfortable, unajisikia salama kama umezingatia na color code, rangi inaenda sambamba kukaribisha, hata zile taa unazicontrol. Ikifika jioni unaanza kupunguza ule mwanga. Unasikia umedecorate vizuri sana nyumbani kwako, alafu kwa ile taa ile nyeupe zile zile, hata kupumzika kwako unasikia ni kazi pia, au sio? Kwa hiyo jamani, kumbuka ushauri na mafunzo kwa ajili ya mafundi. Mafundi wanafanya vizuri na wanakuokolea pesa kama wamefundishwa vizuri, na Plascon inafanya hivyo, na ndio maana ni kampuni nambari moja ya rangi Afrika Mashariki. PlasconTanzania, Plascon ColourYourWorld.